Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu Mashamba, wewe adui ya Mlima Kenya. Harambee!
Naam, watazamaji, kiongozi wa DCP na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaendelea na ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, na leo alikuwa kule Kiambu County. Na watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ni kweli Rigathi Gachagua amekuja kupendwa na watu wa kule Mlima Kenya. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu yoyote ili ahudhurie mikutano zake. Watu wanajitokeza kwa wingi, watu wanajitokeza kwa hiari yao, ukilinganisha na vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akipokelewa pale Mlima Kenya. Kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, ni ishara kabisa ya kwamba William Samoei Ruto hapa Mlima Kenya hawezi kupata kura kama zile ambazo alizipata pale mwaka wa 2022. Rigathi Gachagua sasa hivi pale ground ndio kusema. Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP kimekuja kukizidi nguvu chama cha UDA pale Mlima Kenya, na ndio unaona imekuwa ni vigumu kwa viongozi wa UDA wakiongozwa na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, hawajakuwa na wakati rahisi ama hawajakuwa wakipokelewa vizuri pale Mlima Kenya. Mara nyingi tumekuwa tukipata ripoti ya kwamba ni lazima waandae ground ambayo itakuja kuwapokelea, either kwa kuwapatia chakula, kuwapatia pesa, ndiposa wale wananchi wakuje kwenye zile mikutano. Ukilinganisha na Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, nimewaelezea kwamba hapa Rigathi Gachagua anapendwa na watu kwa sababu yeye ndio anasikiza matakwa ya wananchi, yeye ndio amekuwa akitetea wananchi wasipitie manyanyaso chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua anaendelea kusisitiza ya kwamba ni lazima atamfanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Kama kuna kiongozi ambaye anamsumbua William Samoei Ruto sasa hivi ni huyu Rigathi Gachagua. Kumbuka Rigathi Gachagua anajua siri mingi za William Samoei Ruto. Impeachment ya Rigathi Gachagua ni majuto kwa William Samoei Ruto kwa sababu sasa anaona madhara ambayo aliyafanya kwa kumtoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Laiti angelijua hangemtoa kwa sababu haya mambo yote angekuwa anayashuhudia sasa hivi. Lakini baada ya kumtoa, naye Rigathi Gachagua sasa hivi ameingia kwenye upande wa upinzani kuipinga serikali ya Kenya Kwanza, na kila uchao ndio unaona Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo kule Kiambu County, ambako maelfu ya supporters wa Rigathi Gachagua walijitokeza kumpokelea katika hizi ziara zake za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tũrĩre ona maũndũ maitũ mahĩngĩcana, mũkeyũmia, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Mũndũ ũyũ nĩ atũhĩngĩcire na agĩtũhenia. Nĩ atũhenirie kana ndatũhenirie? Eh? Ndoka gũthikĩrĩria ground. Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? At one time. Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe muongo, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu Mashamba, wewe adui ya Mlima Kenya. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Athiĩ biũ, athiĩ, atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Alitudanganya kutudanganya. Andũ a Kiambu ndoka gũcunga mũhera mane ndindamuhĩtithirie Mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mahĩtia macio nĩ niĩ ngũmũtongoria kũrũnga. Tũrũnge kana tũtikarũnge? Eh? Na huyu ndĩmũtindĩke ta mũndũ ũcio ĩ. Ndĩmũtindĩke. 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 Nĩ igana marauga tũmũtindĩke, tũmũtindĩke. Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ a nyũmba itũ. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ atũhĩngĩcĩte rĩ, nĩ tũkũmũinũ? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Na tondũ nyũmba ĩno itũ ndaramĩbangĩra wega, arenda kũnina nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Thigari citũ ciothe ma OCS nĩ abutire, ma OCPD nĩ abutire, KRA nĩ abutire, athiĩte kũnina nyũmba ĩno itũ. No ndĩmwĩre ndĩ muoyo tũtikũmwĩtĩkĩria. Nĩguo? Nĩguo? Andũ a Kiambu ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Gũkũ mũrauga nĩ one term. Nĩ one term. One term. Kasongo, Kaongo, mtu ya kutenga. Gũkũ kwagĩrĩte mũno. Na thĩna ũrĩa witũ mũnene, thĩna ũrĩa mũnene witũ wa nyũmba itũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ mũmoĩ, nĩ mũmoĩ. Ambunge aitũ nĩ manengerire Ruto hakiri amakuĩre. Nĩguo merwo mahĩtũkie finance bill mageka atĩa? Merwo ti njega makauga ti njega. Ta rĩu mararehe gũkũ makarehera atumia aitũ mboco. Nĩ gĩconoko kana ti gĩconoko? Nĩ tũraconoka mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Andũ aitũ magĩũka kũreherwo mboco. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra. Andũ aitũ maheo bataraitha na mbegũ mehandĩre mboco ciao. No ti gũka kũrehera atumia aitũ mboco na kũheana kĩa indo ciringi 500. Kũu ithuĩ kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩ nĩguo andũ aitũ. Ndoka kũmũria atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ rĩ, wĩra ũyũ no ndĩhote ndĩ nyiki? Mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ? No niĩ tondũ nĩ ngũgeria kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno itũ rĩ, ndĩrenda kũmũria andũ a Kiambu atĩrĩ, kahinda gakinya rĩ, nĩ mũkũnjarĩria mũmbunge wĩna hakiri? Eh? Nĩ mũkũnjarĩria mũmbunge wĩna hakiri? Nĩ mũgũcaria maitũ wa kaũntĩ wĩna hakiri? Eh? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũgũcaria? Nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Judy Jomo? Judy Jomo ako sawa, ako sawa. Judy Jomo anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Arudi asirudi? Judy Jomo arudi asirudi? Wangapi wanasema Judy Jomo arudi, Judy Jomo arudi?
Naam, watazamaji, William Samoei Ruto kumdhibiti Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya inazidi kuwa kibarua. Kithure Kindiki anajaribu kufanya empowerment, anajaribu kufanya maendeleo kule Mlima Kenya, lakini bado hiyo haitoshi. Kithure Kindiki hata bado kule manyumbani kwao hajaweza kukubalika kama vile ambavyo Rigathi Gachagua anatembea pale Mlima Kenya akiwa free bila kuogopa maeneo ambayo huenda atafukuzwa ama atakuwa eko. Samoei Ruto mwenyewe hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua hili ni eneo ambalo sasa hivi linachukia serikali yake, ni eneo ambalo limejitenga na yeye, ni eneo ambalo halitamsupport kwenye uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana vile ambavyo mnamuona Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu pale Mlima Kenya, anazidi kupambana kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Je, mnaona atafaulu kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027? Hebu niachieni maoni yenu hapo watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.